Iko neema ya Mungu. Mungu anaweza akatengeneza, anaweza akabadilisha mambo, anaweza akabadilisha maisha. Kama utamkubali Yesu, Mungu anaweza akafanya. Watu wa Mungu, sikia, mambo hayako sawa sawa kwa sababu hatuna Yesu. Mambo yameharibika kwa sababu hatuna Yesu. Tunaishi maisha ambayo sio ya kwetu kwa sababu hatuna Yesu. Lakini jioni ya leo iko neema ya Mungu, iko neema ya Mungu. Watu wa Shilabela, sikia, iko neema ya Mungu katika jina la Yesu. Zakayo akasema nitakwenda kwa Bwana. Zakayo akasema nitaacha mali zangu, nitaacha fedha zangu, nitaacha utajiri, hii kazi hapana ya kudhulumu watu, hayo nitayaacha. Wana wa Mungu, sikia, hiyo kazi unayoifanya ya dhambi za siri haitakusaidia, dhambi ya uzinzi haitakusaidia, dhambi za ulevi, dhambi za uchawi hazitakusaidia. Lakini jioni ya leo iko neema ya Mungu, watu wa Mungu, iko neema ya Mungu wapendwa. Zakayo akasema hapana, maadamu Yesu anapita Yeriko, mahali ninapofanyia biashara, mahali pa ofisi yangu, anapita hapa leo, acha nikimbie nimuone Yesu, maana nimesikia habari zake ya kwamba anaokoa, nimesikia habari zake. Watu wa Mungu, sikiliza, Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anainua watu, Yesu anabariki watu, Yesu anaachilia amani, Yesu anakupa furaha. Maana maandiko anasema ya kwamba tazama, mtoto amezaliwa, mtoto kwa ajili yetu amezaliwa, tumepata mtoto mwanamume, na watakuwa ni Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, ni Baba wa milele. Kwa Yesu Kristo iko amani ya kweli, kwa Yesu Kristo uko ushindi wa kweli, uko mamlaka ya kweli, iko nguvu ya kweli, ni kwa Yesu peke yake. Paulo anasimama katikati ya watu anasema, kwa maana hapana jina jingine walilopewa wanadamu liwapasalo kuokolewa kwalo, ni jina la Yesu peke yake. Watu wa Mungu sikiliza, wokovu ni kwa Yesu tu, hakuna sehemu nyingine. Waganga wa kienyeji hawana wokovu wao, wachawi hawana wokovu. Sikiliza nikwambie, hata angekuwa ni mwenye cheo hana wokovu huyo, angekuwa ni rais wa dunia nzima hana wokovu huyo, lakini kwa Yesu iko neema ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu upo kwa Yesu, wokovu upo kwa Yesu wapendwa. Zakayo akasikia kwamba Yesu anapita katikati ya Yeriko. Yesu anapita katikati ya soko, katikati ya mji wa Yeriko. Akasikia habari, miaka mingi amepata habari, lakini hajawahi kumwona Yesu. Akasema leo hata kieleweke, lazima nimuone Yesu. Akasema leo huyu mwana wa Mungu anayehubiriwa sana, anayefungua watu, anayeponya watu, anayebariki watu, acha nikutane naye. Haya ni maombi kwako jioni ya leo, ni maombi yangu kwako ya kwamba Mungu aliye hai akutane pamoja na wewe. Huyu Yesu wa Nazareti akutane pamoja na wewe. Mungu muumba wa mbingu na nchi akutane na maisha yako, akutane na kazi yako, akutane na biashara yako, akutane na watoto wako, akutane na chochote ambacho ni mzigo. Maana imeandikwa, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Wapendwa, sikiliza, kwenye maisha tuliyo nayo iko mizigo watu wako nayo, iko mizigo ya dhambi wako nayo watu, iko mizigo ya magonjwa wako nayo watu, iko mizigo ya madeni wako nayo watu, iko mizigo ya ushirikina, ilizi na kadha kadha wako nayo watu. Mambo mengi yamejaa yanawasumbua, haoni namna ya kutoka. Lakini jioni ya leo iko neema ya Mungu aliye hai, iko neema ya Yesu Kristo mwana kondoo wa Mungu aliye hai, iko neema yake kwenye maisha yako mpendwa, iko neema yake wanawake, iko neema yake wanaume, iko neema ya wokovu kwa Mungu wetu aliye hai, iko neema ya wokovu. Sikiliza jioni ya leo, kama utakubali Bwana akutengeneze, kama utakubali Bwana arekebishe mambo kwenye maisha yako, ni jambo la kukubali kwamba Yesu kwako na salenda, na kubali wewe ni Bwana, tengeneza maisha yangu, tengeneza mambo yangu Yaliyoharibika nyumbani mwangu. Maandiko anasema ya kwamba kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 3 na ule mstari wa 2 ya kwamba una jina lililo hai lakini umekufa. Anasema na kushauri, nenda ukeshe, utengeneze mambo yanayotaka kuharibika nyumbani mwako. Unaweza ukadhani uko salama, lakini jioni ya leo kama hauna Yesu usalama wako ni mdogo sana. Kama hauna Yesu usalama wako ni 0 plus. Nataka nikwambie, hata kama una fedha, hata kama una biashara, lakini hauna Yesu, wewe bado hakuna kitu. Sikiliza nikwambie, unapoteza majira. Hata kama watu wanakuita mrembo, ni mzuri wa sura, sijui una kitambi, wewe bado kama hauna Yesu unapoteza wakati. Usalama wako ni kwa Yesu peke yake. Usalama wako ni kwa Yesu peke yake. Hata kama una uchawi kadha wa kadha, umesoma elimu yote, lakini kama hauna Yesu ni kazi bure. Wapendwa, una watoto wazuri wa kike na wa kiume, una biashara kubwa, wateja wanajaa kwenye biashara yako, kama hauna Yesu unapoteza wakati, unafanya kazi bure. Lakini jioni ya leo Yesu amepita kwenye mji wako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amepita kwenye mji wako. Yesu amepita kwenye mji wako. Yesu amepita kwenye mji wako. Yesu amepita kwenye eneo lako. Zakayo akasema, ni mfupi wa kimo, lakini nitapanda juu, nahitaji kumwona. Zakayo akasema, watu ni wengi sana walionisonga, sitaweza kumwona. Akakimbia mbio, akasema natangulia mbele na kwenda kupanda juu ya mkuyu, nahitaji kumwona Yesu, nahitaji kumwona Yesu. Watu wa Mungu sikia, wako wapi wanawake wanahitaji kumwona Yesu? Wako wapi wanaume wanahitaji kumwona Yesu? Wako wapi vijana wanahitaji kumwona Yesu? Wako wapi wa baba wanahitaji kumwona Yesu? Wako wapi mabinti wanahitaji kumwona Yesu? Wako wapi wafanya biashara wanahitaji kumwona Yesu? Wako wapi wapendwa? Yesu yuko, anahitaji watu wamkimbilie yeye, kama alivyoenda Zakayo. Yesu anamwambia Zakayo, Zakayo, sikiliza, siku ya leo wokovu umeingia nyumbani mwako. Watu akasema, tazama anakula na wenye dhambi, ameingia kwa Zakayo aliyemtoza ushuru. Lakini Yesu anasema hapana, alikuja kutafuta ilichopotea, ndilo Bwana aliloniagiza. Watu wa Shilabela sikia, Bwana amekuja kutafuta wale waliopotea, waliofungwa na nguvu za giza, hao wanawatafuta. Walio mateka wa mapepo, hao wanawatafuta. Waliorogwa wakarogeka, hao wanawatafuta. Wale wenye dhambi, hao ndio ambao Yesu anawatafuta. Watu wa Mungu sikiliza, Bwana anatafuta kama hao, anahitaji wa jinsi hiyo. Sikiliza mpendwa, yumkini uko mahali hapa, yako mambo hayako sawa. Nataka nikwambie, yuko Yesu jioni ya leo, yuko Yesu kwa ajili yako. Yako mambo yanakusumbua, watu wanasumbuliwa na uchawi, wanasumbuliwa na ndoto mbaya, wanasumbuliwa na majini, hawaoni namna ya kutoka, wamekwenda kwa waganga, hali bado ni ngumu. Nataka nikwambie, yuko Yesu Mnazareti, yuko Yesu mwana Mungu. Huyu anabadilisha mambo, anabadilisha historia. Yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwa Yesu anawezekana. Yaliyoshindikana kwa wasomi elimu zao, kwa Yesu anawezekana. Anaweza akawa amesema ni daktari bingwa, lakini bado hawezi. Anaweza akawa amesema huyo ni rubani wa kurusha ndege, lakini bado haiwezekani. Amesomea unahodha, anaweza kuongoza meli, lakini meli inazama. Nataka nikwambie, kwa Yesu inawezekana, kwa Yesu inawezekana. Hakuna jambo gumu la kumshinda Bwana. Anamwambia Sara, majira kama haya utapata mwana. Sara akacheka akasema, unacheka nini? Yasiwezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu anawezekana. Nataka Nikwambie jioni ya leo, yako mambo wachawi wameshindwa, yako mambo wazee wa nzengo hawayawezi hayo mambo, lakini Yesu anayaweza. Yako mambo waganga wa kienyeji hayawezi, lakini Yesu anaweza. Yako mambo washirikina wote hawawezi, lakini Bwana wa mabwana Yesu anaweza mambo yote. Nataka nikwambie jioni ya leo, watu wa Shilabela, kimbilia kwa Yesu, njooni kwa Yesu jioni ya leo. Mungu akufanyie neema yake, akufanyie wokovu wake, akufanyie ushindi wake. Haleluya, haleluya.